Tuzungumzie tanakuzi. Tanakuzi ni kutumia maneno yanayopingana. Unatumia maneno haya yanapingana ili kusisitiza ujumbe. Wakati mwingi yale yanapingana yanaweza kuwa pia ni maneno ambayo ni kinyume. Si unaona? Jambo moja ni kinyume la jambo lingine. Lakini kumbuka huwa hakuna kinyume cha nomino. Kwa hivyo tunasema ni kupingana, ndio maana tunakuita kupingana. Ni pale ambapo mwandishi anatumia maneno ambayo yanapingana na anatumia maneno haya kupitia kwa wale wahusika katika kitabu. Ukifungua ukurasa wa kwanza unaambiwa njaa haileti shibe. Si unaona njaa? Kinyume chake si ni shibe. Kama una njaa, kinyume chake ni nini? Shibe. Upande wa pili inapingana na shibe. Aha. Tusome
Ndivyo, njaa haileti shibe Sara.
vizuri. Kwa hivyo hapa Yona alikuwa anamwambia Sara ampikie. Pili, tunaelezwa ukurasa wa 7, binadamu mchoyo kwa lake lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe.
Dina, mwanangu, binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu ajabu kwa la mwenziwe. Atakukirimu kwa la mwenziwe na atakupa nyongeza usiyohitaji, lakini lake atalizika katika giza la kina cha moyo wake. Ndiyo hulka yake hiyo mwana wa Adamu.
Kwa hivyo Dina hapa alikuwa anajaribu kusema kuwa binadamu ana tabia ya kusema mambo ya watu wengine, si ndio? Lakini huwa hafanyi nini? Asemi yake. Vizuri. Ukurasa wa 8. Hapa kuna tanakuzi mbili, kuna kuhusu zimepingana. Kwanza kuna jua na mvua, kisha mvua na jua. Unajua mwanadamu ni kiumbe wa ajabu. Kwa hivyo tusome ukurasa wa 8.
Dina, kimya. Unajua mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Akipata hiki hutamani kile kingine alichokosa kipindi kile. Jua likija hulia kiangazi, joto na vumbi na kuomba mvua. Mvua ikija hulia baridi na tope na kutaka jua. Sijui kwa nini.
Kwa hivyo hapa alikuwa anaonyesha kuwa jamii hairidhiki, haikuridhika na baraka ya wasichana ambayo Yona alipata. Walikuwa wanataka apate mtoto wa kiume. Kumbuka hakuwa na mtoto. Lakini Mungu akambariki akapata nini? Mtoto wa kike. Sasa hawakutosheka, bado wanataka apate nini? Mtoto wa kiume. Kwa hivyo inaonyesha wakati wa jua unataka nini? Mvua. Wakati wa mvua unataka nini? Jua. Haya. Ukurasa 13. Wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na faragani. Hadharani inapingana na faragani. Kwa sababu faragani si ni private, hadharani si ni public. Haya, tusome.
Sara, mimi ninashukuru kwa hawa walionipa Mungu. Nikitaka zaidi nitakuwa mchache wa shukrani. Kimya. Dina, nimesemwa sana na kutukanwa kwa sababu ya hawa wasichana wangu. Wewe unajua yote yaliyosemwa hadharani na faraghani, si makanisani, si magengeni. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa na kusimangwa jana, vikijiendeshea mambo yao, ninaridhika moyoni. Hata nikiitwa nitaondoka nikiwa nimeridhika. Anatokwa na machozi.
Haya, vizuri. Kwa hivyo hapa Sara alikuwa inaonyesha jinsi ambavyo Sara alizungumziwa sana. Alizungumziwa na watu na watu hao hawakuwa wanajali, kwa sababu wanamzungumzia mahali kuna watu wanaweza kuonekana mahali kwingine wakati hawawezi kuonekana. Pia kuna kupingana kwingine tunaona pale ambao ni tanakuzi. Leo na jana. Leo nikiviona vitoto hivi vilivyochekwa na kusimangwa jana. Hapa inatumiwa kuonyesha wakati mambo yamebadilika.
Watoto hao walikuwa wanazungumziwa vibaya jana, lakini leo wao ndio wanafanya nini? Wanafanikiwa. Ukurasa wa 20. Tumeacha maji ya mbizi na kuingia kwenye maji ya mbuzi. Tumeacha kuingia.
Usilie mwanangu, ndivyo ilivyoandikwa. Usingenipata huu yamkini ungenila mwingine. Sasa tunashukuru maana tumeyaacha maji ya mbizi na kuingia kwenye maji ya mbuzi.
Vizuri. Kwa hivyo hapa Sara ana maana kuwa wameacha matatizo makubwa na wakaingia kwa yale nini? Mepesi. Ukurasa 22. Wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wazee kwa vijana. Yaani ulimwengu wa sasa ubagui.
Neema. Maisha ya sasa hayana fundi, yanamwendesha kila mtu kama tawi lililosukumwa hadi likang'oka kutoka tangani na kupeperushwa na upepo. Tukisema ni umri tutakuwa tunausingizia. Ulimwengu wa sasa haubagui, wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, wazee kwa vijana, waajiri kwa waajiriwa, wenye ajira na wasiokuwa nayo. Wote ukisikia sauti zao ni sauti za kilio. Baada ya kimya kifupi, vipi leo? Mbona kimya hivi?
Vizuri. Kwa hivyo hapa Neema alikuwa anajaribu kumwambia Bella kila mtu anaathirika katika nini? Maisha. Maisha, kuathirika katika maisha hakuchagui kama wewe ni maskini au wewe ni tajiri, wewe ni kijana. Kwa hivyo matabaka yote yanaathirika. Ukurasa 48. Siwezi kugeuka popo kulisifia pango usiku na kulidharau mchana. 48.
Uyasemayo si kweli. Ndiyo, siwezi kudai kuwa tunaishi raha mstarehe 100%, lakini vile vile siwezi kugeuka popo kulisifia pango usiku na kulidharau mchana. Wewe unafyeruka roho bure.
Vizuri. Kwa hivyo hapa alikuwa anajaribu, Neema alikuwa anajaribu kusema yeye si mnafiki. Yaani yeye hawezi akajifanya kwa sababu hawezi akaupa uhusiano wake na Buju sifa ambazo hazistahili. Kwa sababu ni ukweli kuwa wana shida zao lakini bado wanafikiana.